Moja ya kitendo kingine ambacho nimekiona pia kikizungumzwa kwamba kilifanywa na Maalim na kinaonekana kwamba si kitendo kizuri ni kile ambacho alikataa kumpa mkono Dr. Shein. Nataka nifahamu kwa upande wako, unahisi kwamba lile lilikuwa ni kosa kwa Maalim kuweza kukataa kumpokea mkono wa Maalim wa Dr.
Si kosa.
Shein?
Si kosa, alifanya vizuri sana.
Kwa nini alifanya vizuri?
Adui yako muombe njaa, yeye ampe mkono kwa sababu gani? Kwa wema gani? Kwa utu gani Shein aliouonyesha mpaka apewe mkono na Maalim?
Lakini ni rais, ni rais.
Huwezi eh? Ni rais. Shein si rais. Kachaguliwa na nani?
Sasa kama si rais na kati ni mtu ambaye tayari ameshaapishwa na serikali na wananchi wanamtambua pia kama rais.
Amekaa pale kwa nguvu za dola. Kama urais unapatikana kwa kura za wananchi, Shein si rais. Kama unapatikana kwa nguvu za dola, hapo sawa. Lakini kama unapatikana kwa kura, Shein si rais, Hajachaguliwa na Wazanzibari. Na ndio maana ukaona haya yaliyopo yote haya. Tuwe wa kweli, tuwe wa kweli, tufike pahala tuwe wa kweli. Kwa hiyo Maalim kafanya vizuri sana, na sio Maalim tu, hata mimi nisingempa mkono. Na yeye Maalim hatu, mimi hata hawa wasaliti hawa wanaotoka ndani ya vyama vya upinzani wakajifanya wanaunga juhudi za rais, mimi hata salamu yao sitaki. Kwa hiyo si Maalim tu, mtu yoyote mwenye akili yake timamu, tunataka kujenga Tanzania kwa faida ya Watanzania, halafu anatokea mtu mwingine anajipendekeza, anawasaliti kwa sababu ya maslahi yake binafsi. Huyo sio mwenzenu, huyo anafaa kumtenga. Kwa mimi wale hata salamu yao sitaki. Na kama utapata mmoja kuwahoji, wahoji, au kina Molel, akina nani, wote wahoji, atakwambia Yusuf hata salamu hataki, sitaki.
Okay.